Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu bora kabisa ambao umekuwa ukitufuatilia kwa wakati wote katika chaneli yako hii bora ya Sheikh Yusuf Diwani. Leo ni siku nyingine tena tunaungana nawe moja kwa moja kutoka hapa studioni kwetu, na lengo kubwa ni kujizana katika yale ambayo yako mbele yetu, na haswa tukio kubwa kabisa la dua hii, dua ya Saiful Qati ambayo inakwenda kufanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa 11. Ni maalumu sana kwa ajili yako wewe pamoja nami ambaye nazungumza wakati huu. Na kabla ya kwenda kuliangalia hili jambo, bila shaka tupeleke salamu kwa sana Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kujua je, ni namna gani ambavyo tunaweza tukalitazama hili jambo kwa kina na hasa katika hatua zake kwa namna moja ama nyingine. Muda huu ni kwa ajili ya salamu. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu unayetufuatilia muda huu, tayari kabisa sasa Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali alimul alama, ambaye sasa yuko tayari na afya njema kabisa kutujuza kunako habari kubwa kabisa inakwenda kujiri mnamo dua hii, dua ya Saiful Qati tarehe 20 ya mwezi huu wa 11. Na leo tutakwenda kuangazia zile hatua tano ambazo ziko ndani ya dua hii. Je, uchambuzi wake wa kina ukoje? Na ili wewe ambaye tufuatilia muda huu ujitazame na ujitathmini, je, ni miongoni mwa watu ambao wanahitajika kuingia katika hii dua kwa haraka namna gani, ili uweze kupata majibu yaliyokuwa sahihi. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali.
Yalla.
Yalla, mbele yetu tuna jambo kubwa kabisa na adhimu katika hali ya isiyokuwa na mfano wake, jambo hili la dua ya Saiful Qati ambayo tunataraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha uhai na salama ifanyike tarehe 20 ya mwezi wa 11.
Sahih. Naam. Sahih. 20. Sahih.
Sasa tukaona dondoo ambazo zinazohusika kufanyika matukio mazito ndani ya dua hii ya Saiful Qati.
Tayib. Ya Saif al-Qati. Sahih.
Sasa tunataka kujua, je, uchambuzi wa kina. Kwanza tupate maelezo ambayo yanaonyesha sasa dua hii ya Saiful Qati ni dua ya namna gani na uchambuzi wake wa kina uko katika hali ya namna gani.
Sahih. Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Jambo la kwanza kabisa mimi niseme nimshukuru kwanza Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hili ni jambo kubwa sana na hii ni dua adhim sana, kwa sababu ina matukio mazito sana, na bila shaka wale ambao watakaopata fursa ya kushiriki katika dua hii, bila shaka kila mmoja atanyanyua mikono na kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni kwa sababu ifuatayo.
Naam.
Saiful Qati, hii ni dua mujarabu sana ambayo itakwenda kugonga katika mambo matano biidhnillah. Moja, al-adawatu baina almutazawijina wal khutaba, yani ni wale kwa wale ambao wana maadui wengi sana katika ndoa zao.
Naam.
Yani ndoa zinakuwa zimetawaliwa maadui wengi, wakitamani leo kesho ndoa zivurugike, ndoa ziharibike, mahusiano baina ya mtu na mchumba wake yafe na mfano wa hayo. Hii ni mujarabu sana kwa ajili ya kwenda kupasua pasua, kukata kata vifungo hivi vya hawa maadui ambao wao wametaraji na wanatamani kuona ndoa za watu Hazina amani katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo ni fursa maalum kwako wewe ambaye unaona ndoa yako ina misukosuko ya hapa na pale. Hii ni fursa mujarab sana, jisajili haraka kwa sababu watu wanajisajili kwa kasi mno. Kwa hiyo idadi ya watu 41 inakwenda kukamilika insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah.
Lakini kadhalika jambo la pili ni asihru fil buyut. Hii Saiful Qati ni dua mujarrab sana kwa ajili ya kuparaganyisha, lakini kukata kata, kushambulia kwa hali ya juu kabisa dhidi ya machawi yote ambayo yaliyojikita katika baadhi ya majumba ya binadamu. Hapa naomba niseme kidogo kwa urefu Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan pamoja na ndugu yangu anayetufuatilia ili achukue fursa ya maksudi sasa, nawe jisajili katika orodha ya watu 41 ili upate fursa ya dua hii nzito yenye majibu ambayo bila shaka yanashangaza haswa kwa maadui zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa tunasema yuaddu al-ish fi hayatin karimatin amina almatlabu al-asasiyu likulli mawtinin ala wajhi hadhihi al-kurrati al-ardiyya. Kimaarifa tunasema inafahamika na kutambulika ya kwamba maisha yaliyo bora na yenye amani ndiyo kitu bora kinachotafutwa kwa mtu yoyote anayeishi ndani ya ardhi hii, kwa maana katika sayari hii ya ardhi. Bila shaka ndiyo kitu kinachotafutwa sana, mtu aishi kwa amani, lakini kadhalika mtu aishi kwa usalama, lakini kadhalika mtu aishi kwa mafanikio. Ndiyo jambo ambalo linalotafutwa sana kwa udi na uvumba katika dunia hii. Hivyo katika hali namna hiyo, faladu yanshuru lkhawf, basi kwa mazingira kama hayo adui anaweza kutengenezea hofu ya maisha yako.
Naam.
Yani kama kuna mtu anakufanyia uadui, basi anaweza kukutengenezea hofu katika maisha yako. Na Waarabu wana msemo mmoja wanasema, alkhawfu la yamna'u ahadan min almaut, ya kwamba kifo, yani hofu siku zote haina uwezo wa kumziwia mtu asife, bali alkhawf lakinahu yamnauhu min alhaya, lakini hofu ina tabia ya kumziwia mtu asiishi vizuri, yani akawa anaishi kwa wasiwasi, hofu na mfano hayo. Katika mazingira kama haya, adui akiamua kufanyia uadui anaweza kukuletea madhara makubwa kabisa. Ili kukomesha madhara ya adui na uadui wake, Saiful Qati'i ni dua mujarabu sana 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 ambayo ina nafasi bora ya kuyafanya hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wadhaar, lakini kadhalika vile vile na kumfanya huyu mwanadamu hata mipango yake iweze kuharibika. Adui akiamua kufanyia uadui anaweza kusababisha mipango ya shughuli zako, mipango ya maisha yako pia ikaparaganyika na ikavurugika kabisa kwa sababu ya adui anayekufanyia uadui. Wewe ndugu yangu ambaye unaona adui amekukalia pabaya, Saiful Qati'i, dua hii mujarrab kabisa biidhnillah, ndiyo suluhu itakayokwenda kukata kata madhara ya adui pamoja na uadui wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika hali namna hiyo, walistidadi lilmaut, na kwa mazingira kama hayo adui huwa anapenda hata kuone umedhoofika na hata kufa katika mazingira kama haya. Sasa kabla haijakupata ule udhalili aliotaraji ukupate wewe, sasa uende kwake kabla haijakupata kile kifo ambacho yeye alitaraji kikupate wewe, basi yeye aondoke tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Nini kifanyike? Ni wewe kujisajili katika dua ya Saiful Qati'i biidhnillah subhanahu wa ta'ala, dua ambayo inatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa 12. Watu wanajisajili kwa kasi kabisa, idadi ya watu 41 inakwenda kwa kasi kabisa kwenda kutimia katika hali namna hiyo. Hivyo ni jambo la msingi kabisa al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, wakati nikielezea asihru fil buyut, machawi yaliyo katika majumba.
Naam.
Kuna watu pia wamedhulumiwa mashamba, kuna watu wamedhulumiwa majumba, kuna watu wamedhulumiwa wake, kuna watu wamedhulumiwa waume.
Kuna watu wamedhulumiwa pesa, kuna watu wamedhulumiwa kila aina ya kitu. Hii Saiful Qati ndiyo mujarrab biidhnillah kwa dhalim aliyekudhulumu na akasema haupati chochote kutoka mikononi mwangu. Hii ndiyo suluhu madhubuti biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Uchawi katika majumba upoje? Hapa ndipo nitakuja nipaeleze kwa ufasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu kabisa, umemsikia Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali namna ambavyo ameeleza kwa ufupi kabisa na haswa kuliendea jambo hili la dua kubwa ya Saiful Qati ambayo sasa tutaraji biidhnillah ikafanyike tarehe 20 ya mwezi huu wa 11 hapa hapa kwetu na kupata taratibu zake zinaenda vizuri kabisa. Kubwa zaidi nikwambie tu kwamba baada tu ya watu kusikia jambo hili la Saiful Qati na watu wamepupia sana ndani ya watu wetu 41 wanaotakiwa, tayari orodha inashuka siku hadi siku, na watu tayari wamepupia, wana haraka, wana hari ya hali ya juu kabisa ya kujisajili nasi. Kubwa zaidi ni wewe kuwasiliana nasi kwa namba hizi unazoziona hapa ili uweze kupata utaratibu uliokuwa bora kabisa wa namna ya kuweza kujisajili ili nawe uwe miongoni mwa watu ambao wanaweza sasa wakawa katika orodha ya watu watakaofanyiwa dua hii, dua ya Saiful Qati ambayo ina majibu ya kushangaza, ina majibu ya hatari na haswa katika kushambulia uadui. Na leo tunaye sana Dr. Sheikh Yusuf John Ghazali yupo tayari kabisa kutujuza, je, ni aina gani ya machawi ambayo yanaweza kuleta madhara haswa katika majumba yetu katika hali za namna moja ama nyingine. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla.
Naam, Saiful Qati, dua ambayo inaweza kushambulia watu ambao wamefanywa madhara katika ndoa zao, lakini pia pamoja kushambulia katika masala mazima ya majumba yetu.
Sahih. Sahih. Sahih.
Sasa mimi nalo swali, kuna watu ambao wamezoea tu kuiona dua Rabbana atina fid dunya hasana, basi inatosha kuwa ni sehemu ya ulinzi, au soma kursiu 7 au 21 inatosha tu kwamba kuwa ni kinga.
Naam. Kuwa. Naam.
Sasa je, hii Saiful Qati ina uwezo wa namna gani namna ya kushambulia haya madhara na machawi yaliyojikita katika majumba yetu?
Sahih. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, unajua sisi tuna msemo tunasema ad-du'au min a'zami asbabi nasri ala al-a'da, ya kwamba dua ni katika miongoni mwa sababu kubwa mno ambayo bila shaka inaweza kwa sababu hiyo ikampelekea mwanadamu akanusurika kutokana na vitimbwi na madhara ya maadui ambao wamekuwa wakitutafuta katika kila kona na katika kila nyanja katika hali ya aina kadha.
Naam. Naam.
Fa inna duaa, kwani hakika ya dua min a'zami asbabi nasri ala al-a'da, wa qad itada al-juhal, na bila shaka wanafahamu watu wajinga, waljuhala, na watu wapumbavu, asufaha hao watu wapumbavu, an yuhawinu min amri dua, yani kufanya jambo la dua kwamba ni kitu kidhalili dhalili tu kidogo kidogo tu, unaweza tu kanyua mikono rabbana atina fi dunya hasana, khalas basta, habari imekwisha. Kuna watu akili zao na fikra zao zinajua dua ni kufanya tu hivyo tu basi, habari imeishia katika hali za namna hiyo.
Imekwisha.
Tena mu'taqidina anna man ya'muru almuslimina bidua, wakizingatia kabisa ya kwamba yoyote yule ambaye anayewaamuru Waislamu wafanye dua, tena ala aduwihim, kuwaombea balaa maadui zao, kuwaombea adhabu maadui zao, kuwaombea joto la jiwe maadui zao, lakini kuwaombea na wao wapate kile ambacho walichotamani kitufike sisi. Kuna watu wanafikiria yaktafi bidua, inatosha tu kwa kunyanyua mikono basi. Hii kuna baadhi ya fikra za watu wanafikiri hivyo katika hali za namna hiyo. Wala yaakhudhu bisairi asbabi nasri, lakini na wala hawapiti katika zile njia ambazo kwa njia hizo ndio sababu ya watu kufikia katika nusura kutokana na vitimbi na balaa za hao maadui katika hali ya aina moja au nyingine. Hapa sasa Kuna jambo la msingi. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Anfal, Allah anasema wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Allah anasema na umwandalie hao maadui kwa namna mtakazoweza za nguvu na mapambano, kuhakikisha mnawapoteza na kuwamaliza kabisa hao maadui ambao wao wamekuwa wakitafuta hila na mbinu na njia na taratibu za aina mbalimbali, wakihakikisha wao wanawamaliza, wanawapoteza, wanawafanyieni kila aina ya madhara katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa kaifiyatu ad-du'a saifi al-qati'i, yani kaifia ya utendaji wa dua saifi al-qati'i inakuwaje? Kabla sijataja majumba ambayo tayari yameshaathiriwa na uchawi ambao Saiful Qati sasa inakwenda kumaliza mashaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Moja, kwa yoyote yule ambaye atakayejisajili nasi katika dua hii ya Saiful Qati, bila shaka mtu huyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa anayajua majina ya maadui zake, tutamuomba pia atutajie majina ya maadui zake, hata wakiwa maadui 1000 atutajie majina ya maadui zake.
Naam.
Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, ikiwa mtu huyu ana familia yake, kwa maana ana watoto, anataka nao Allah subhanahu wa ta'ala awajalie katika kinga hii ya Saiful Qati, anaruhusiwa hata kama watoto watakuwa 100, haina shida.
Naam.
Na hii familia moja si tunahesabu mtu mmoja, lakini tutahitaji majina yao yote biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mmoja.
Na kisha baada ya hapo tutatafuta saif, kwa maana upanga.
Naam.
Ule upanga yataandikwa yale majina ya ada, maadui wote ambao wamekuwa wakifanya uadui katika familia fulani, au wakifanya uadui katika kazi ya mtu fulani, au wakifanya uadui katika mtaa au nyumba, au wakifanya uadui katika maeneo ya mtu fulani, yataandikwa yale majina ya maadui ikiwa wapo.
Naam.
Ikiwa huwajui, basi inshallah tutaandika dhamair, dhamira zitakazokwenda kupiga kwa hao maadui zako ambao hata usiowajua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kisha baada ya hapo, ukishachora yale majina maadui katika upanga, sasa panaandaliwa moto mwingi kabisa, alafu ule upanga unatiwa pale katika moto. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Allah anasema ili kuwashinda na kuwamaliza maadui lazima mjiandae na nguvu zinazotosha zitakazopindukia na kuzidi nguvu zao, ili kadhalika muweze kumaliza mashaka yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo sasa ndio Saiful Qati inaanza kusomwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unaona majambo jinsi yanavyokwenda. Na ndio maana ndugu zangu, haraka sana katika ardhi ya Ufaransa, kina dada Isabella tayari ishakuwa katika orodha.
Naam.
Sasa na wewe shangaa shangaa ukute orodha tayari imekamilika, basi tena jambo litakuwa limeishia hapo. Haya ni katika kaifia, ni machache katika kaifia ya utendaji wa dua ya Saiful Qati inayokwenda kufanyika mwezi huu tarehe 20 biidhnillah. Hivyo nimwambie wewe ambaye unasumbuliwa sana na maadui, wanataka wakuone unadhalilika, wanataka wakuone umeathirika, wanataka wakuone unafeli katika kila jambo, wanataka wakuone unaharibikiwa katika kila mpango, katika kila jambo ambalo wewe unatamani liweze kufanikiwa. Insha Allah biidhnillah, jisajili haraka biidhnillah katika dua hii ya Saiful Qati. Hii ni mujarrab, inashangaza, inatisha katika utendaji wake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu yangu ambaye unatufuatilia muda huu, nikwambie tu hawa watu 41 ni idadi maalum, na haswa kutokana na namna ambavyo dua yenyewe ya Saiful Qati inavyohitaji, na miongoni mwa zile kaifiati zake ni watu hawa 41. Na cha kushangaza zaidi, watu tayari wamekwisha anza kujisajili kwa kasi mno. Wewe ambaye ndugu yangu umetufuatilia kwa muda huu, umechukua muda wako kutufuatilia, bila shaka nawe jitahidi sana kututafuta, kutupigia kwa namba Ziona hapa ili tukupe utaratibu uliokuwa bora kabisa wa kuweza kujisajili pamoja nasi ili twende sambamba sisi pamoja nawe katika dua hii tarehe 20 ya mwezi huu wa 11. Mambo yawe ni mazuri kweli kweli, na kubwa zaidi ni namna ambavyo tunavyoweza kwenda kushambulia maadui, kwenda kushambulia uchawi katika majumba yetu, kwenda kushambulia kila panapoashiria kuna ubaya dhidi yako. Bila shaka kheri nyingi zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani, leo tumeona kwamba wapo watu ambao wanahisi kwamba dua ni kitu kidogo kidogo chepesi kabisa.
Yalla yalla.
Maana yake hata zile njia hawataki kupita, wanaona kwamba yani ni rahisi tu. Sasa tumeziona hizi njia ambazo umetueleza kwamba maadui wataandikwa katika upanga na kisha utaandaliwa moto.
Sahih. Sahih.
Hii ni bakora na kisha utachomwa ule upanga katika ule moto mkali.
Sahih. Katika moto. Sahih. Naam.
Kwa maana hii ni kutia adabu wale maadui.
Wale maadui sahih. Na ndio maana hata Allah akasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Umeona?
Naam.
Watu wa balagha mnaelewa nyinyi. Inapokuja neno min quwwatin, hii nakira maanake tadullu ala tanwi'i, maanake aina mbalimbali ya nguvu ziandaeni kwa ajili ya kumdhoofu adui biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mkuwati. Naam. Adui.
Ikiwa nguvu inapatikana kwa kusema tu Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, fanyeni hivyo.
Naam.
Lakini pia ikiwa inapatikana kwa kusema hivyo, lakini kadhalika na kwa taratibu nyingine, fanyeni pia na hizo taratibu ili adui ashike adabu kihalisia kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu yangu, adui sasa anakwenda kushikishwa adabu kama namna ambavyo alivyotamani wewe ushike adabu kwenye ule uadui anaokufanyia. Sasa inageuka, yeye alivyokuwa anakufanyia itarudi kwenda kwake mwenyewe na hali itakuwa ni nzuri kabisa. Sasa tunaye hapa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na tunaona sasa kwamba hapa kuna mambo makubwa yanakwenda kufanyika.
Yes. Sahih.
Sasa haya majumba yetu haya yaliyozongwa na kukumbwa na uadui mkubwa wa machawi mazito mazito, je, tunaweza vipi kubaini au kujua nyumba zetu zimekumbwa na uadui mkubwa au uchawi ndani ya majumba yetu?
Sahih. Saiful Qati ndio mpango mzima. Tunasema min alamati almanzili almashhur.
Naam.
Hizi ni chache katika alama za majumba ambayo tayari yameshafanyiwa uchawi, ambayo Saiful Qati itakwenda kuvuruga na kuondosha machawi katika majumba hayo. Hata kama wewe uko Marekani, sisi tunafanya Saiful Qati hapa katika jiji la Dar es Salaam.
Naam.
Hapo utakwenda kuona matokeo yaliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Moja, tunasema ahyanan yakunu malikuhu maridan watiflu wazauju walbaitu kulluhu, yani nyumba ambayo ilosibiwa na masala mazima ya uchawi, utaona yule mmiliki wa nyumba hiyo mara kadhaa atakuwa ni mtu anayepata maradhi ambayo hayatambuliki katika duru za kidaktari. Lakini kadhalika sio yeye tu, watiflu na watoto nao utawaona ndani ya nyumba hiyo ambayo tayari imetawaliwa na sihri, watakuwa wanapatwa na maradhi ya aina mbalimbali. Wazauju, na mke au mume atakuwa hivyo. Lakini walbaitu kullu, na wote ambao wanaoishi katika ile nyumba, akitoka huyu kaingia yule, akiumwa huyu anaumwa yule, basi ili mradi nyumba itakuwa na vituko vya hali ya namna hiyo. Hii ni dalili ya kwamba nyumba hiyo imeathiriwa na aina na sihri na uchawi. Hivyo dua hii ya Saiful Qati'i ni mujarabu sana biidhnillah, upanga unaokata kata madhara haya na kuyaondosha katika nyumba yako biidhnillah. Jisajili sasa ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili ya kwanza ya nyumba ambayo imeathiriwa na uchawi. Saiful Qati inakwenda kukata kata na kumaliza mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini dalili ya pili, indalaat ba'dul khilafat, yatakuwa yanazuka ndani ya nyumba hiyo baadhi ya magomvi, tena al-anifa, magomvi mazito kabisa, tena magomvi ambayo baina afradi al-usra, baina ya wana familia. Ndio mtu akiwa na watoto wake watakuwa wanagombana sana, magomvi yasoisha, yeye na mume na mke, watoto kwa watoto, baba na mama, basi ili mradi nyumba hiyo itakuwa inaripotiwa mazonge na mabalaa ya hali ya namna hii. Hii ni miongoni mwa dalili ambayo nyumba hiyo tayari imesibiwa na hatari mbaya kabisa ya sihri. Hivyo tunakwambia Saiful Qati'i, upanga Unaokatakata mabalaa haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni mujarabu mno kwa ajili yako. Hivyo jisajili hivi sasa na uingie katika orodha ya watu 41. Watu wanajisajili kwa kasi kabisa, ukichelewa imekula kwako, kama wanavyosema vijana katika hali za namna hiyo. Lakini dalili ya tatu, al-usratu kulluha taftaqiru ila al-mali. Utaona familia yako yote haina inachofanikiwa katika malengo hasa ya kufikia katika kupata mali. Wana elimu nzuri lakini hawana lolote la maana, wana maarifa mazuri lakini hawana lolote la maana, wana makampuni lakini hawana cha maana kinachoonekana.
La maana.
Basi hii inaonyesha nyumba wanayoishi inawezekana ishapigwa na pigo la uchawi, ndio maana hakuna kinachokwenda sawa sawa. Dua hii inayoitwa Saiful Qati'i ni mujarabu sana kwa ajili ya kukatakata mahusiano hayo ya uchawi inayoharibu katika shughuli zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili sasa, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Wa ni'ami as-sihia, lakini kadhalika utaona ndani ya nyumba hiyo hata neema za afya nazo zinatoweka na kuondoka. Al-Imamu Dhahaki ana maneno anasema, ma an'ama Allahu ala 'abdin bi ni'matin awfan min al-afiya fakullu man ufiya fi jasadihi fahuwa fi 'ishatin radiya.
Naam. Naam.
Bwana mkubwa huyo anasema Allah hajawahi kumneemesha yoyote katika waja wake kwa neema iliyokuwa kubwa na iliyo nzuri zaidi kuliko afya.
Naam.
Na yoyote yule ambaye mwili wake umepewa afya, huyo ni sawa na mtu anaishi katika pepo iliyoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa ukiona nyumba yako afya inatoweka, lakini kadhalika mipango ya fedha, mipango ya mali, mipango ya maendeleo ukiileta ndani ya nyumba yako tayari imeharibika kuanzia hapo, nyumba hiyo sio salama. Jisajili sasa katika dua hii ya Saiful Qati'i ili mambo yaweze kwenda vizuri, upanga uweze kukatakata na kumaliza mashakili haya, nawe uyafikia yale malengo ambayo umeyataraji na kuyatamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini dalili nyingine, kusuru fi najah, ni mtu kuwa na ufaulu mdogo sana.
Naam.
Yani ni mtu ambaye ana mipango mizuri alafu inafaulu kidogo sana.
Naam.
Yani anakuwa katika hali za namna hiyo. Akiweka mtaji wa 10,000 basi kinachorudi ni shilingi 2,500 ndio kinachopatikana. Maana yake 7,000 nzima imepotea katika mazingira kama haya.
Imeshapotea.
Hii ni hatari sana. Hii ndio inaitwa kusurun fi najah. Maana yake ni mtu kuwa anapungukiwa yale mafanikio katika hali ya aina moja au nyingine. Tena fi kafat munahi alhaya, katika mfumo wa mambo yote ya maisha anayoyafanya yeye, anaishia ni mtu ambaye wa kurudi nyuma, sio wa kwenda mbele katika mafanikio yake. Sawaan fil amal, ni sawa sawa haya mambo ikiwa ni kazini kwake au dirasa, au ikiwa ni mwanafunzi, badala ya kwenda mbele kimaarifa atakuwa anarudi nyuma, au zawaj, au katika sala zima la ndoa. Ndio utaona unajitahidi sana mwanao aoe, haoi. Utaona unajitahidi sana wanao waolewe, hawaolewi.
Hawaelewi.
Basi mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Jisajili sasa katika dua hii ya Saiful Qati, jinusuru wewe na unusuru familia yako biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Sababu nyingine au dalili nyingine, tasmau aswatan ghariba, utakuwa unasikia sauti za ajabu ajabu ndani ya nyumba hiyo.
Naam.
Tena masauti yanayoshangaza, duna maarifati almasdar, bila kujua sauti zinatoka wapi. Yaani nasikia sauti za ajabu ajabu ndani ya nyumba katika hali za namna hiyo. Lakini dalili nyingine, alhulmu bil hayawanati almukhifa, ni mtu kuwa anaota wanyama wa ajabu, wanyama wa kutisha wale, anakuwa na mandoto ya namna hiyo.
Naam.
Walqitati almukhifa, na mapaka ya ajabu ajabu anaota katika, yani inakuwa ndoto zake za staili ya namna hiyo. Ewe ndugu yangu, nyumba hiyo sio salama. Isajili nasi biidhnillah katika dua ya Saiful Qati ili uweze kumaliza mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika miongoni mwa dalili ambazo zinazoonyesha nyumba unayoishi tayari imeshaathiriwa na hatari za wanadamu, yani inakusudia uchawi katika hali ya aina moja au nyingine. Hivyo dua hii ya Saiful Qati' ni mujarrab, na ndio maana wakati sisi tunafanya dua Saiful Qati' kuna maelekezo tutakayotoa, ambapo huko ulipo, uwe Marekani, uwe Uingereza, uwe Omani, uwe nchi yoyote utakapokuwa, kuna maelekezo sisi tutatoa.
Naam.
Wakati sisi tukiendelea, hayo maelekezo wewe utakuwa ukiyafanya pale nyumbani, alafu utatuambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala Kuna mambo yatakayojiri, Allah subhanahu wa ta'ala atafanya muujiza, na bila shaka kwa uwezo wake Allah, nyote ambao mmejisajili nasi mtasema alhamdulillah, na kila mmoja ataona mauzauza ya hali ya namna yake, na kuanzia hapo neema, faraja, kheri, uzuri, maadui watakwenda kushika adabu kikamilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, umesikia miongoni tu mwa sababu ambazo zinaweza kupelekea nyumba yako ikawa tayari imeshakuwa na mauzauza ya uchawi na kuwa familia yako haina raha tena, maradhi yanatawala katika nyumba hiyo, kadhalika mafanikio, malengo ambayo unakuwa nayo hayafikii. Kuna watu ambao wakiweka pesa ndani unakuta zimepungua. Basi ili mradi tu mambo ya namna hii, tunakwambia ndugu yangu, unatufuatilia muda huu, jisajili nasi kupitia namba hizi, tutafute kwa namba hizi ili uweze kupata taratibu wa namna gani unaweza kujisajili na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kubwa zaidi ambavyo dua hii inavyokwenda kufanyika siku tarehe 20 ya mwezi huu wa 11 ni muhimu sana kwako wewe na familia yako, kwa sababu ukifanikiwa kujisajili katika dua hii, bila shaka unaweza ukawa umefanikiwa pia kuinusuru familia yako kunako masala mazima ya uchawi na maadui, maadui wa makazini, maadui wa shuleni, maadui wa majumbani, kadhalika na kila palipokuwa neema mtu ameiweza kuiwekea kinga au kiziwizi, bila shaka kheri hizo zitafunguka, adui utashambuliwa na upanga na utaweza kuondoka kabisa na kusambaratika kwa namna moja ama nyingine, kwa huruma na utukufu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kheri tunaamini zitapatikana. Hizi ni miongoni tu mwa dalili chache ambazo majumba yetu yamekumbwa na madhara yatokanayo na uchawi. Hivyo unaweza kuona watu wengi sana hawana mafanikio, kumbe vyanzo vyao ni majumba yao tayari yamekwisha athiriwa na masala mazima ya uchawi. Hivyo sasa unaona hali hazipishani, mama anafanana mwanae, mwanae anafanana na mama. Kwa hiyo ukiwa tathmini, huyu ndio mama, huyu ndio mtoto, wote unaona katika hali moja. Hii ni hatari sana. Sasa tunakwambia ndugu yangu, jisajili nasi sasa kupitia namba hizi, tupigie, tutafute moja kwa moja, tukupe utaratibu wa kujisajili na mambo yataweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Unataka kinga, tupigie uweze kujisajili. Wewe unataka mafanikio yako, maadui waweze kushika adabu, tupigie ili uweze kupata utaratibu wa kujisajili, mambo yatakuwa ni mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa zaidi hii leo tumetazama namna ambavyo uchawi wa kwenye majumba unaweza kuleta madhara katika afya na maisha ya mwanadamu kwa ujumla. Sasa je, kipindi kijacho tutakwenda kutazama miongoni mwa mambo makubwa ambayo yatafanyika ndani ya dua yetu hii, dua ya Saiful Qati, ambayo bila shaka ina uwezo mzuri mno wa kushambulia na kukatakata na kupasua pasua uadui biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Endelea kuwa nasi katika kipindi kijacho hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.